Mheshimiwa Spika, Jeshi la Polisi lina wajibu wa kudhibiti wizi wa mifugo katika wilaya ya Rorya. Jitihada zinazofanywa na Jeshi la Polisi ni pamoja na kutoa elimu juu ya ulinzi jirani, kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi na mazizi salama, kuimarisha kikosi cha kupambana na wizi wa mifugo kwa kuongeza askari na vitendea kazi, kufanya mikutano ya ujirani mwema na polisi wa wilaya Nyatike ya nchini Kenya juu ya udhibiti wa makosa yanayovuka mipaka, na jitihada zote hizi ni endelevu na zimepunguza kwa kiasi kikubwa wizi wa mifugo. Aidha, takwimu zinaonyesha katika kipindi cha mwezi Disemba 2023 na Januari 2024 kumeripotiwa matukio 26, na kipindi kama hicho mwezi Disemba 2024 na mwezi Januari 2025 kumeripotiwa matukio 9, sawa na upungufu wa matukio 17. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Jesca Msambatavangu, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Nitaka kujua ni vipi serikali imejipanga pia kudhibiti wizi wa binadamu kwa jina maarufu utekaji katika nchi yetu, hasa ukizingatia sisi Iringa mjini ni wahanga.
Mheshimiwa Msambatavangu, hebu rejea swali lako.
Mheshimiwa Spika, anasema serikali imejipangaje kudhibiti wizi wa binadamu kwa jina maarufu utekaji, kwa kuwa sisi Iringa tumeshapoteza vijana wetu wawili, Barnes Nyato na kijana mmoja anaitwa Ali, kwa kutekwa. Sasa serikali imejipangaje kudhibiti wizi wa binadamu?
Mheshimiwa Jesca Msambatavangu, leta kama swali la msingi ili serikali iweze kujibu kikamilifu.